Awali ni kwamba The Young Africans na uongozi wa serikali ulifika pale Jangwani na kupima hivyo vipimo na kuonesha eneo lao kwa hapo tulivyosikia, lakini baada ya hapo tuliona kuna ukimya kabisa na kutokuendelea, na tulisikia kuna baadhi wamejitolea hata baadhi ya vifaa vingine vya ujenzi kwa pale Jangwani kutokana na hali ya mazingira yalivyo pale. Lakini baada ya hapo kulikuwa na ukimya ulitanda na kutokuelewa kwamba kwa sasa hivi kitu gani kinaendelea. Na ukiangalia msimu sasa wa Engineer Hersi Said ambaye alikuja na ahadi ya kuhakikisha mpaka anaondoka ataacha uwanja, na msimu huu unaelekea kuisha, huoni kwamba kuna sintofahamu hapo inaendelea?
Unajua sitofahamu ziko nyingi kwa vilabu vyetu hivi ukiangalia.
Ndio.
Umeelewa? Sitofahamu ziko nyingi sana. Yaani mambo yamekuwa mengi na watu wengi sana hawataki ukweli. Hivi vilabu ukiibuka hata mwana Yanga ukioji vitu vya msingi kabisa. Yaani kuaga hata wenzako wanakunyoshea nini? Vidole. Hata akiibuka mwana Simba akioji vitu vya msingi kabisa, yaani kuaga wanaonyeshana vidole. Ndio kasumba vilabu vyetu. Ifike sehemu wale ni watu tumewachagua sisi. Waende pale wakatusimamie. Umeelewa? Na ifike sehemu ahadi zisiwe nyingi sana. Ifike sehemu tunahitaji kujua kinachoendelea.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Kwa mfano, mimi naweza nikazungumza kidogo hata kilabu ya watani wenzetu. Umeelewa?
Simba.
Ehe, naweza watu wakasema ah, huyu mbona anaulizwa swali la huku lakini mbona inakuwaje? Ah, hii kula na doto. Umeelewa?
Ndio.
Inakuwa kama vitu vinafanana. Sijui naelewa vizuri. Ukiangalia kwa wenzetu mpaka sasa hivi, yani kiuhalisia bado uwekezaji. Lakini kipropaganda kinje huko uwekezaji watu wanasema tayari Mo kafanyaje? Kawekeza. Lakini ukiingia kindani kabisa kiserikali unakuta bado, kwa sababu uwekezaji ukishawekeza lazima hisa zifanyeje?
Zigeni.
Zianze kuuzwa, ziweze kuweka sokoni. Umeelewa? Lazima klabu ifungue kampuni. Umeelewa? Iwe tayari inafanya kazi. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake ukiangalia kiundani kabisa ni bado. Alafu ukiangalia katika sheria kabisa ambayo katika kanuni ambayo iliyowekwa, sheria iliyotungwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani katika vilabu hivi viwili au vyote, umeelewa, naweza kusema hilo neno, mwekezaji hatakiwi kuwa mmoja. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Inatakiwa kuanzia wawili kwenda kuendelea.
Kuendelea.
Sasa hata ukiangalia pale kwa mfano Simba kuna mwekezaji huyu mmoja, lakini kwa nje wanakuja kutangaza kwa mwekezaji Mo.
Mmoja.
Unaona propaganda ambazo za Kitanzania jinsi ilivyo. Lakini ukichimbua ukiingia mpaka ndani kabisa kiserikali, umeelewa vizuri? Yaani kule bado mambo mengi hajakaa nini? Hajakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Kwa sababu yeye alizuia wanachama wasiingie kwa habari ambazo zio kuwepo kabisa. Yeye alizuia wanachama, alikuwa na idadi. Yaani aliweka katika katiba, unajua katiba ya Simba wamerekebisha tena mara mbili mzima.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Wamerekebisha mara mbili. Sawa eh? Hii ni agizo la serikali. Mo alifanya ujanja akaweka nini? Mwisho wa nini wanachama, ili wasionekane wanachama wana nguvu wa Simba.
Wanachama.
Sawa, wakawa na sauti katika klabu. Umeelewa vizuri eh? Maana yake sasa ile ndio ukitaka kusikia hii yote ni nani? Nguvu anaipata wapi mtu kama huyu? Hawezi kuipata kwa nje tu. Yaani kwa mfano vitu hivi hawezi kufanya peke yake. Lazima kuna watu wako ndani ya vilabu ili washibishe matumbo yao. Sawa?
Ndio.
Yaani kwa nje ndio akasema hili hili tupange hili, yani ukorofisha tu moja kwa moja. Maana yake kitendo alichokifanya serikali wakamrudisha ili katiba ibadilishwe tena iweke vipengele vile ambayo wanachama wana kikomo. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Na ukiangalia mpaka leo Simba bado waingizi wanachama. Watu watakuja kuniona kusema Mzee wa Kilinge leo anaidadavua Simba wakati sio timu yake. Lakini yote naiongelea kutokana na hizi timu zote mbili zinaenda kwenye mifumo.
Mmoja.
Umeelewa vizuri? Maana yake ukiangalia Simba, niambie reja gani ambayo unaona reja gani ambayo imeenda sawa, ambayo imeenda katika yani kwenye matawi ya Simba kabisa kusema wanaingiza wanachama Simba mpaka sasa hivi. Hakuna mlango huo, kwa hiyo haipo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kiserikali kule katiba wameshafungua ile, lakini bado huku kuna mfinyo umefinywa vile vile. Sijui unaelewa vizuri?
Bado kuna kibano.
Bado kuna kibano kipo. Lakini ukija huko propaganda zinatembea, mwekezaji Mo, Mohamed Dewji Mo, na mpaka viongozi wenyewe unakuta wanamtangaza viongozi kabisa wa serikali wanamtangaza kwamba mwekezaji Mo. Umeelewa vizuri? Sasa kama mwekezaji Mo, yani anashindwaje mwekezaji na Mohamed Dewji ndio tajiri namba moja, umeelewa vizuri? Anashindwaje kuwajenga angalau uwanja Simba hata wa mechi? Yaani kuwa kama ule waliojenga Singida wakawa wa mechi.
Ndio.
Kama kweli mwekezaji. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kitu gani kilichokuwepo? Yaani kuna vitu vingi vimejificha nyuma ya panzia hii ambayo ukioji ukiwa mwana Simba mwana Yanga vitu kama hivi, wewe unaonekana wewe msaliti, unakuja kuibua vuguvugu. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Na ndio maana leo hivi ukija katika upande wetu sisi kuna heka heka hapa nyingi. Injinia kweli katufikisha sehemu nzuri katika timu yetu, kaipambania, katukuta timu ambayo iko hoe hai. Sawa? Maana yake kaipeleka timu kwenye quality, kwenye barani Afrika, kwenye renki, tupo katika renki namba kama namba 10 hivi, 12 hivi.
Ndio.
Umeelewa, katika vilabu bora barani Afrika. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa ina maana kaitoa mbali kaipeleka sehemu sahihi kidogo. Alhamdulillah. Umeelewa vizuri, kwa miaka mingi tukafika nani finali. Sawa, tukaenda nini shirikisho, tukaingia robo finali, klabu bingwa. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Na timu wachezaji wakubwa wakubwa tumeona kina Aziz Ki katufanyia vitu vingi sana vikubwa. Sawa? Katufanyia vitu vingi sana vikubwa na kasimamia vizuri katika klabu.
Ndio.
Lakini sasa hivi hapa kuna vitu lazima tuoji tunavihitaji kuvisikia kwenye uwekezaji.
Kama mwanachama wa Yanga.
Kama mwanachama inatakiwa hawa wao wanatuambia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Inafika sehemu wao wanatuambia, sawa? Yaani wanatupa habari kwamba sisi tumefikia hatua hii sasa hivi na tupo sasa hivi tuko hatua hii sasa hivi.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu hatua ambayo leo waliokatuwekea walituambia tunawasubiri serikali, tamko la serikali lile eneo. Na kweli serikali wakaja akatamka lile eneo. Sawa, wanawaruhusu Yanga Afrika sasa hivi. Umeelewa?
Ndio.
Michoro yao tayari wameshaonyesha kila kitu na kila kitu taratibu. Je, waje watuambie wanasubiri serikali wajenge ndio na sisi tujenge? Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Au wameturuhusu tujenge na tatizo nini, tumekwama wapi mpaka sasa hivi? Sawa.
Ndio.
Hatuna njia au kitu gani? Maana yake watuambie wanachama na mashabiki, watuambie viongozi wa matawi, watuambie kila kitu mpaka mpenzi wanachama, kwa sababu hivi vitu vinahitaji kuambiwa.
Ndio.
Sio kwa kuwa tuliambiwa, tunahitaji endelevu tupate kuelewa.
Tupate kuelewa tuzidi kinachoendelea.
Umeelewa vizuri? Yaani kinachoendelea ni kipi mpaka sasa hivi? Tumefika hatua ipi? Serikali walivyotoa tamko kwamba eneo lile liko safi, liko vizuri, hakuna shida. Umeelewa vizuri? Yaani tamko tunalotaka tusikie mpaka sasa hivi lipo kwa ajili kwamba serikali mpaka wajenge wao ndo sisi tujenge uwanja. Sijui naelewa vizuri?
Ndio.
Au tayari wao wamemaliza kazi yao bado tu sisi? Yaani engo hii watuambie kinachojiri. Masuala ya uwekezaji walituambia kwamba wataita watu wenye tathmini nini wafanye, ambao kufanya tathmini ya kilabu na mambo mengi. Hiyo walituambia na miezi walitutajia, umeelewa? Na hata uwanja huu walituambia, lakini sisi tunataka ukweli na uwazi na usubutu, kwa sababu hivi vilabu vinatia aibu. Leo mpaka leo vinagombana gombana kugombea nini? Uwanja wa Taifa. Tunaona Ulaya kwa mfano, ukienda Uingereza kuna uwanja wa Taifa upo unachezewa mechi maalumu, kwamba mechi ya timu ya taifa inachezwa pale, ambayo mechi ambayo Carabao finali, umeelewa, inachezeka pale, au nusu finali inachezeka Wembley, umeelewa vizuri? Maana yake inaenda pale kuchezwa. Vikombe viwili tu ndio vinachezeka pale, sawa?
Ndio.
Maana yake lazima hapa watuambie katika engo hii, kwa sababu hata hapa uwanja wa Taifa ndio maana unatumika mara kwa mara, kwa sababu imekuwa vurugu, umeelewa?
Ndio.
Leo Yanga na Simba sio kukaa uwanja mmoja kugombea wa KMC wa halmashauri. Kuna watu wanaongea oh, viwanja vyote vya Yanga na Simba Tanzania, kila anakoenda sio mgeni. Anakoenda na kwa mgeni, umeelewa vizuri? Anakwenda na kwa mgeni. Ukiwa na uwanja wako, angalia matumizi tunayetumia, tunayekodi uwanja. Azam pale mechi moja ilikuwepo ya kimataifa sijui milioni 10 sijui kitu kama hiki. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Au tufanye milioni 7. Umeelewa vizuri?
Sababu ndani ilikuwa ni milioni 5. Mechi za ndani
Sijui umeelewa vizuri, za ndani milioni nje ya nje naona kama milioni 10. Sawa? Twende, ukitaka kufanya training pale ni hela ndefu. Sawa? Sasa hela hizi unazotoa pale katika uwanja mwenzako, ingekuwa hela hizi inaingia katika mfuko wako, umeelewa vizuri, kwa matumizi mengine, kwa mambo mengine, sawa? Ingekuwa yani kilabu inakuwa na mapato, vyanzo vya mapato. Unajua kuwa na uwanja wa kwako ni vyanzo vya mapato. Hata kilabu vingine inawezekana hata ile wale hawana kwao wachezi nini?
Hawachezi ligi. Inawezekana wakachagua uwanja wako kuja kuchezea nini? Mechi za kimataifa.